Usiku wa Don Masha ulienda vizuri sana sana sana. Nazungumzia usiku wake wa birthday ambayo imefanyika kama siku mbili hivi zilizopita, and of course alipata bahati kubwa sana ya kuzawadiwa magari mawili. Mose Iyobo alimpatia gari aina ya Discover of course, lakini pia kampuni ambayo anafanya nayo kazi ilimzawadia gari, I think ilikuwa Alpha lile pale, kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri. Sasa kuna story ambayo imetokea baada ya kufanya interview na Zamaradi TV pale Rotana, sehemu ambayo alifanya birthday yake, na amefunguka kutopewa pesa yake na Jack Wolper na hajahudhuria kwenye hiyo birthday yake. And of course kuna ile michezo ambayo waga wanaifanya watoto wa kike na mastaa wengi sana hapa town, kurejesheana pesa. Kama mtu anakuwa ana shughuli yake, labda unaenda kumtunza milioni na yeye baadaye anatakiwa kupatia milioni 1.5 au ni milioni 2, inaweza ikawa hivyo. Hiyo ni michezo ambayo wanaifanya sana watoto wa mjini na vitu kama hivyo. Sasa inaonekana kama Mashalove alimpatia pesa Jack Wolper kwenye shughuli yake. Sasa Wolper inaonekana alitakiwa pia alete pesa amrudishie Mashalove kwenye birthday yake. Sasa Wolper hajatokea na vitu vingi sana ambavyo ameviongelea. Nataka umsikilize tu hapa alivyoongea kuhusiana na hiyo issue ya Wolper kutoleta pesa kwenye birthday yake na kutotokea pia ni interview ambayo ameifanya na Zamaradi TV.
Nilienda kwenye birthday yake, nilimtunza hela, nilimtunza milioni 1.5 kama na nusu, yaani 1,300,000. Nikatoka na hapo nikaenda kwenye sherehe yao, nilitunza 300,000. Ni hela ndogo, 1,600,000, lakini pia kingine naweza nikasema nilienda kwenye matarumbeta, nilipata matatizo, unajua nilikaa ndani siku 3. Nikaja nikatoka kwa 700,000, nimetoa mwenyewe. Lakini hakuna mtu ambaye alikuja kunitoa. Ila shughuli ilikuwa ya nani? Ya Jackie. Maana nilikuja kufuatwa, sikualikwa kwanza. Muda huo niliambiwa tu Masha twende, kuna surprise, kuna surprise, naenda kule surprise ya dada Jackie. Nikasema sawa. Ila siku kama ya leo kwanza nikiona mtu ambaye hajaja kwenye birthday yangu, hajaniwishi. Kwa kawaida wewe binadamu lazima ujisikie vibaya. Si unanielewa? Yaani kwa kawaida, yani kwa binadamu. So mimi nililala hadi ndani. Umeona? Ni sawa, nilialikwa birthday, nilitumiwa mimi message ninazo. Birthday yake mwaka jana nilikuwepo, nikaenda. Leo mimi mtu nikimuona hajaja najisikia vibaya.
So huyo ni Mashalove ambaye ameamua kufunguka live and direct kuhusiana na hiyo issue ya Wolper ambaye kuna pesa ambayo anatakiwa ampatie, na kama ulivyomsikia hapo amefunguka kwamba alishawahi kwenda polisi na akakaa siku 3 kwa ajili ya kujitoa kwenye birthday party ya Wolper. So design fulani hivi kama Wolper labda alikuwa na mambo mengi au kuna vitu ambavyo vilikuwa haviendi sawa, kwa sababu tunatambua kwamba Wolper pia ni mtu ambaye anafanya biashara. Nataka niangalie tu hapa kwenye page yake, ni mtu ambaye anafanya biashara, mtu ambaye anakuwa busy sana na biashara zake, labda kupata hiyo time ya kwenda kwenye birthday ya Mashalove. Ndio kwamba Wolper sasa hivi amekuwa ana yale mambo ya ujana nini na vitu kama hivyo, sidhani kama anaweza kuvifanya. So I think labda Wolper alikuwa yuko busy sana, and of course kuna vitu ambavyo vilimkata na akashindwa kuhudhuria kwenye hiyo birthday party. Sidhani kama Wolper anaweza kufanya hivyo, yani kudhurumu hiyo ela Mashalove, na sio kudhurumu kwa sababu ni vitu vya kupeana. So inawezekana pia akataka kumpa au asimpee pia, cause ni vitu ambavyo vinataka wewe ndo uamue kufanya. So hiyo ni issue ambayo inaendelea sasa hivi, na Mashalove ameamua kuweka public kwamba Wolper kuna pesa ambayo anatakiwa ampatie, na imemuuma kwa kweli. Na sio Wolper tu, nimeshuhudia watu wengi sana hawajahudhuria kwenye hiyo birthday party, cause Mashalove ni mtu ambaye anaishi na watu wengi sana, anaishi na watu wengi vizuri. So nilitegemea kuona watu wengi sana hapa town wanahudhuria hiyo birthday party ya Mashalove, cause Mashalove ni mtu wa watu wengi sana. Lakini kitu ambacho kimekuja kuwa swali kubwa sana kwa watu wengi, yale magari ambayo amepewa ni magari kweli ya kwake atayatumia? Na swali kubwa zaidi ni hili gari ambalo amepewa na Mose Iyobo. Hili gari ambalo amepewa hapo ni la kwake? Cause hizi drama za wasanii zimekuwa nyingi sana sasa hivi. Lakini pia swali kubwa ni kwamba kwa upande wa Mose Iyobo ashawahi kudate na Watu wengi sana tumeshuhudia. Ruby pia alikuwa mpenzi wake, lakini kwenye birthday party yake hakufanya hivyo, kumpatia gari. So ni kitu gani ambacho Mashalove amekiongeza zaidi kwa Mose Iyobo mpaka ameamua kumpatia gari? And of course ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza, lakini hiyo Alphard pia ambayo amepewa ni ya kwake na ataimiliki. So sisi tunasubiria kuona Mashalove akibadilisha tu gari, na huko mitaani tutakavyokutana naye tunategemea kuona akiwa na gari mbili tofauti tofauti. Na sasa basi Mashalove atakuwa ni moja kati ya watu ambao wanamiliki gari mbili hapa mjini, lakini story kubwa ni hiyo ya Wolper na Mashalove. And of course hayo masuala ya kupeana ni masuala ambayo yanazungumziwa sana sasa hivi mjini. Watoto wa town ndio uaga wanafanya hivyo, na watu wengi nimeshuhudiwa akipelekana mpaka polisi kwa ajili ya kupeana tu, hiyo michezo ya kupeana na vitu kama hivyo. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo kuhusiana na hiyo issue ya Wolper pamoja na Don Masha Mashalove ambaye amekuja kuwa talk of the town sasa hivi kwa vitu ambavyo anavifanya. Unaweza kuniandikia comment yako hapo and then tukaweza kuona sawa. Subscribe and make sure una turn on alama notification ili kwa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Pia kampuni ambayo anafanya nayo kazi ilimzawadia gari, I think ilikuwa Alphard ile pale, kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri. Sasa kuna story ambayo imetokea baada ya kufanya interview na Zamaradi TV pale Rotana, sehemu ambayo alifanya birthday yake, na amefunguka kutopewa pesa yake na Jack Wolper na hajahudhuria kwenye hiyo birthday yake. And of course kuna ile michezo ambayo uaga wanaifanya watoto wa kike na mastaa wengi sana hapa town, kurejesheana pesa. Kama mtu anakuwa ana shughuli yake, labda unaenda kumtunza milioni na yeye baadaye anatakiwa kupatia milioni 1.5 au ni milioni 2, inaweza ikawa hivyo. Hiyo ni michezo ambayo wanaifanya sana watoto wa mjini na vitu kama hivyo. Sasa inaonekana kama Mashalove alimpatia pesa Jack Wolper kwenye shughuli yake. Sasa Wolper inaonekana alitakiwa pia alete pesa amrudishie Mashalove kwenye birthday yake. Sasa Wolper hajatokea na vitu vingi sana ambavyo ameviongelea. Nataka umsikilize tu hapa alivyoongea kuhusiana na hiyo issue ya Wolper kutoleta pesa kwenye birthday yake na kutotokea pia. Ni interview ambayo ameifanya na Zamaradi TV.
Nilienda kwenye birthday yake, nilimtunza hela. Nilimtunza milioni 1.5 kama na nusu. Yaani 1,300,000. Nikatoka na hapo nikaenda kwenye sherehe yao nilitunza 300,000. Ni hela ndogo 1,600,000, lakini pia kingine naweza nikasema nilienda kwenye matarumbeta nilipata matatizo, unajua nilikaa ndani siku 3. Nikaja nikatoka kwa 700,000, nimetoa mwenyewe. Lakini hakuna mtu ambaye alikuja kunitoa. Ila shughuli ilikuwa ya nani? Ya Jackie. Maana nilikuja kufuatwa, sikualikwa kwanza. Muda huo niliambiwa tu Masha twende, kuna surprise, kuna surprise, naenda kwa surprise ya dada Jackie. Nikasema sawa. Ila siku kama ya leo kwanza nikiona mtu ambaye hajaja kwenye birthday yangu, hajaniwishi. Kwa kawaida wewe binadamu lazima ujisikie vibaya. Si unanielewa? Yaani kwa kawaida, yani kwa binadamu. So mimi nililala hadi ndani. Umeona? Ni sawa, nilialikwa birthday, nilitumiwa mimi message ninazo birthday yake mwaka jana nilikuwepo, nikaenda. Leo mimi mtu nikimuona hajaja najisikia vibaya.